Kaendelea tu hivyo na shida, yeye akaendelea akipona pona, kidonda kikapona, lakini baada ya muda tena magonjwa yake ikarudi. Lakini mimi sijawahi kujifanyia kazi aina yoyote tangu wakati huo. Na nategemea sasa yeye ndiye ananisaidia.
Nilazwe huko General Hospital. Sasa nikakaa huko, nikatibiwa mguu, mguu nikachinjwa, nikaenda theater, nimeenda theater kama mara sita. Sasa hiyo ya sita ndio nilichinjwa, nikatolewa nyama zote, hii mguu moja ya left,
Pande gani ya mwili, ya mguu, kwa mapanja?
hii ya left.
Wako na shida, hakuna mtu atasaidia mwingine.
Sasa nilimwambia, si unaona mimi nimegonjeka, ni mimi nilikuwa ninakusaidia. Mama, si sasa hii siwezi kusaidia, wewe ndio utajisaidia. Ninakuwekea maji hapo, ninakuwekea kiti hapo, wewe unajiosha mahali utaweza. Sasa mimi sitaweza. Na nikuongea ukweli sitaweza. Hata mimi kuoga kwangu ni shida.
Pole sana mama na maisha. So, karibu sana kwa show yetu leo. Leo I'm in Naivasha and I've come because nimekuja kuona this family that really needs our help na sio mtu ati usaini mahali anasema nataka kukuwa mgonjwa. Ugonjwa hujileta, lakini sasa ikijileta huwa ina drain watu kipesa, kiakili, mawazo, yani akili yote inaenda kwa huo ugonjwa. Hapa niko na these parents wanasema it has not been easy tangu hii ugonjwa ifike, maana wote ni wagonjwa. Tutaweza kusikia story yao, tuweze kuwaelewa na kuwa support because si desire ya mtu ati unakaa tu, hakuna mahali unaenda, hakuna kitu unafanya, even toilet ni shida, but tutasikia story yao ndio tuweze kuelewa imekuwaje. Karibu sana. Habari yako leo dad?
Si jambo sana. Mimi kwa majina naitwa Joseph Njoroge. Mimi nimezaliwa mwaka wa 1953. Nilizaliwa upande wa Molo. Alafu baada ya masomo si hatukusoma sana. Niendelea mpaka darasa ya saba. Nimaliza huko miaka ya 1968 na huko.
Yeah, hizo enzi watu walikuwa wanafika darasa la saba.
Sasa baada ya hapo nilitoka na kuanza kufanya vibarua vibarua tu. Kwa wakati huo kazi ilikuwa si ngumu sana kupata, kama mtu ako na karimu yake kidogo. Sasa niliajiriwa mahali pengi, mahali pengine naajiriwa kama karani, nimeajiriwa kama muuzaji. Nikaendelea na maisha yangu hivyo, kuingia kwa biashara biashara hivi. Sasa mpaka nikaendelea mpaka mwaka wa 2016. Ndio kitu kama mwezi ya 4 hivi ndio niligonjeka.
Na ulikuwa umefanikiwa kupata familia hivi?
Nilikuwa nimefanikiwa kupata familia kuanzia mwaka wa 1988. Sasa tumekuwa na familia yangu, nikapata kujaliwa na watoto wanne vijana ambao walisoma, lakini wengine wao hawakumaliza hata darasa la form 4. Kama wawili ndio walifikisha form 4, wengine form 3 na mmoja alifika darasa la 8. Hakuna mtu alipata hakuna mtu amefanya kozi,
Amefanikiwa sana.
fanikiwa na kozi. Sasa wote huwa wanafanya kazi ya mjengo mjengo. Sasa hata mimi nilikuwa na struggle tu kupata vile watakavyokula na kukua. Sasa mwaka wa 2016 mama yao alikuwa amegonjeka mwaka wa 2015. Nilikuwa tumewachwa na yeye na mtoto mmoja. Yaani nilisumbuka sana kwa sababu alilala hospitali miezi 6 akiwa amefanyiwa upasuaji. Sasa tangu wakati huo alilala kama mwezi ya 7 na alipewa ruhusa kutoka hospitali mwezi wa 12. Sasa katika hiyo kusumbuka yote nafikiri ndio mgonjwa wangu ilianzia hapo. Sasa mwezi wa 4, mwezi wa mwaka wa 2016 nikagonjeka. Nilipogonjeka nikiwa nikifikiria saa ingine ni ugonjwa kidogo tu. Ikaendelea ikaendelea, nikashindwa hata kuamka kwa kiti. Ikaenda mpaka nikawa sasa kutoka kwa kiti hapa ninabebaniwa na watu wawili kunipeleka kitanda yangu mahali ya kulala. Ikaendelea tu na shida hivyo, kwa sababu sasa unaona mtu kama alikuwa anafanya kibarua nini, hana namna ya kupata usaidizi. Na vijana wangu walikuwa hawajapata hata mahali pa kujishikilia vizuri, wanafanya wawili wao kazi ya mjengo, mwingine anafanya kazi ya vibarua vibarua tu. Tukaendelea hivyo, mimi nikiendelea hospitali, kliniki na nini hivyo. Nimeendelea,
Kama mama bado ni mgonjwa saa hiyo.
mama bado ni mgonjwa, lakini yeye sasa kidonda alikuwa amechinjwa mguu, mguu yake ikawa kidonda kubwa sana ambayo ilifanya akae hospitali. Hata alipotoka kwa hospitali baada ya miezi 6 hakuwa amepona vizuri. Sasa tukakaa naye tu hivyo, mimi nikiwa mgonjwa, yeye akabadilika sasa, akawa yeye hata ndiye ananiosha, fanyia kila kitu. Kaendelea tu hivyo na shida, yeye akaendelea akipona pona, kidonda kikapona, lakini baada ya muda tena magonjwa yake ikarudi. Lakini mimi sijawahi kujifanyia kazi aina yoyote tangu wakati huo. Na nategemea sasa yeye ndiye ananisaidia, ijapokuwa hata hapo alipogonjeka kidonda kilipopona alikuja akashikwa na ugonjwa mwingine tena wa hapa hip joint. Sasa vile yeye alikuwa ni msaada kwangu, ikawa tena ni shida sana. Sasa sisi wote tunakuwa kwa nyumba, tunategemea Wasamaria wema ndio wanao kila kitu, hao ndio wanashughulika. Maanake hao watoto nao barua siku hizi kama siku hizi imekosa sana. Inakuwaga ni bahati tu, ukienda wafaulu wapate kitu ya kukula tunakula. Saa zingine tunakaa bila hata chakula. Majirani tu ndio na wale watu wako area ama wapita tu njia mwenye huruma akiona huruma anasaidia. Sijui
Kwa hivyo mnakaa na mama kwa
tunakaa sisi wawili, lakini kuna kijana mmoja wetu mdogo huwa anatusaidia, tunakaa naye pia. Hata ukiangalia hii analala hapa kwa hii nyumba, kwa sababu ndiye hutusaidia sisi wenyewe hatuwezi kwenda kwa choo, sababu hatuwezi kwenda kusquat kwa choo hivi. Sasa tunatumiaga kuna kiti iko hapa, sijui kama unaweza kiti ukiinua hapo utaona hiyo kiti ndio tunaondoaga hizo pillows, tunajisaidia chini ya kwa karai hivi, alafu kijana anatusaidia kwenda kupeleka kwa choo. Tunaishi tu hivyo tu.
haswa shinda kubwa kwa mwili yako, wacha ya mama.
Kwa mwili yangu ameangalia, hata juzi wiki iliyopita nilikuwa nimeenda hospitali, kulikuwa na free medical clinic. Nilipoenda huko ameniandikia niende nipigwe picha ya MRI Nakuru.
Mhm.
Na madaktari walikuwa wametoka Kinangop.
Mhm.
Sasa wakaniandikia niende kupigwa picha huko Nakuru
Mhm.
ya MRI, lakini sasa hiyo pesa, manake hiyo picha nimeambiwa inataka zaidi ya 20,000.
Mhm.
Hiyo pesa bado ni shida tu. Sasa sijapata pesa ya kwenda kufanyiwa hiyo. Kwa hiyo ni shida tu. Ngoja tu, sijui hata nitapata namna.
Mhm.
Ngoja tu nione kama Mungu atusaidia niweza kupata msaada yoyote.
Usaidizi.
Naweza kwenda nipigwe hiyo picha.
Hiyo picha ilisemekana ni pesa ngapi?
Wasema ni 20,000
We.
MRI.
Ndio sasa wajue kabisa.
Wajue kama ni kufanyiwa operation nitafanyiwa mgongo, kwa sababu tangu wakati ule nilipogonjeka nimeshindwa kutembea. Hata huwa natumia chuma kutembea nikitaka kusimama.
Mm.
Sasa wakasema kwa sababu hawaoni kama kuna mahali pameumia, sasa inabidi nipigwe picha ndio ionyeshe ile kitu hasa kimeleta shida kwenye mgongo, kwa sababu walisema hiyo shida inaweza kuwa imetokea kwenye
Mm. Ulianza kusikia mgongo?
mgongo. Mgongo huwa inauma, miguu inauma sana, magoti. Sasa ndio wanasema hiyo inahitaji picha, ndio sasa ijulikane kama ni madawa itaendelea ama ni picha ama ni kuchinjwa.
Mhm. Mhm.
Sijui kama
Lakini kwa chakula kila kitu sasa kukula iko tu sawa. Shinda sasa ni hiyo movement.
kukula movement ndio iko shida, lakini kula mi ninakula tu yote kile kinapatikana, mtu anaweza kula na
Vizuri. Mhm. Shinda kubwa ni hizo joints.
joint za magoti na mgongo sasa kuuma.
Ungetaka kuambia mtazamaji nini?
Ningependa tu kuomba mtazamaji kama ningepata mtu mwenye nia njema anisaidie nipate kama hizo pesa za kwenda kufanyiwa hiyo nini MRI.
Ya Mwarabu.
Alafu kama ni operation basi tutajua kama Mungu akisaidia nitafanya namna gani.
So ma'am, habari yako?
Nzuri.
So karibu sana. Tumekuwa na Guka na ameweza kutuelezea tu kidogo kuhusu stori yake, na katika stori yake kuna vile unahusika kabisa. Kwa hivyo nataka ujitambulishe kwanza, utupeleke through wewe ni nani na umetoka wapi, ndio tukue fahamu.
Toka nimezaliwa Kinangop, upande wa Getabushi, huko tu ndivyo nimelelewa. Sasa nikaoleka huko. Sasa tangu siku hiyo, sasa tumekaa kukaa, tunafanya kazi yetu ya kibarua nikiwa mzima.
Mhm.
Sasa nikaenda mpaka 2015. Sasa ugonjwa wangu ulianza 2015. Tangu siku hiyo nilianza kugonjeka sukari,
Mhm.
nikagonjeka nikagonjeka mpaka nikagonjeka mguu.
Mhm.
Mguu ilikuwa imefura, hata singeweza kukanyaga chini. Sasa nikakaa kwa nyumba kama wiki moja, nikapelekwa hapa district. Huko nikaenda nikapimwa, nikawezekana, nikajulikana niko na sukari. Sasa nikabidwa nilazwe huko General Hospital. Sasa nikakaa huko, nikatibiwa mguu, mguu nikachinjwa, nikaenda theater, nimeenda theater kama mara 6. Sasa hiyo ya 6 ndio nilichinjwa.
Nikatolewa nyama zote, hii mguu moja ya left,
Pande gani ya mwili, ya mguu, kwa mapaja?
hii ya left, hapa chini nikatolewa nyama zote, kabaki ile mifupa ya vidole.
Mhm. Mhm.
Sasa nikakaa huku hospital, ndio ile nyama imee, nyama inamea,
Mhm.
ilimea ikakuja mpaka huku juu. Juu nilitolewa nyama nikaachwa kishimo. Sasa nikakaa huko, ninatibiwa, ninaoshwa. Sasa nikakaa huko miezi 6.
Mhm.
Sasa nilitibiwa, kafika wakati nikawezekana hii kidonda haiwezi pona mpaka nitolewe nyama huko kwa hapa hii mguu hii hapa juu.
Mhm.
Sasa niliwekwa hapa chini. Sasa nilitolewa nyama hapa nikawekwa hapa chini. Nikakaa huko kama mwezi mmoja. Sasa nikatibiwa na nikapona na nikapewa ruhusa nikaenda nyumbani. Sasa tangu siku hiyo tena nikakuja nyumbani nikakaa, mguu ikapona. Na ikapona kabisa, siumwi, ninajifanyia tena kazi yangu ile nilikuwa ninafanya ya kibarua.
Mhm. Yeah. Mhm.
Sasa tangu siku hiyo nikaendelea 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 mpaka 2023.
Mhm.
23 hii mguu tena ikarudi.
Yeah.
Sasa nikaanza kuumwa, ninaumwa sana na kuganda. Sasa hata ilibidi hii mwaka ya 23 yote tangu January niligojeka hii mguu hata kutembea ninashindwa na kutembea.
Mhm.
Sasa kikafika mwezi wa 9. Mwezi wa 9 hii 23 ndio ilizidi. Sasa hii mguu nikiamuka hivi, naamuka niamuke nisimame kwanza, halafu ndivyo niende tena. Sasa nikaona ni heri niende hospitali. Nikaenda General Hospital. Nikaenda mara ya kwanza nikapewa dawa ya uchungu.
Mhm.
Nikarudi nyumbani nikasikia hiyo uchungu haiishi. Tena nikarudi tena.
Mm.
Nikaambia hii mlinipea dawa ya uchungu na hii uchungu haiishi. Tena wakanipea dawa ingine. Tena hiyo dawa nikakuja nikakunywa na tena hii uchungu haiishi na hiyo kuganda. Na mguu inaendelea kuniuma kabisa, hata kutembea ni shida. Sasa nikarudi tena nikawaambia heri mnipige picha nijue ni nini hii mguu imefanya. Sasa waliniandikia niende nipigwe picha. Nilienda nje ya hospitali juu huko machini ilikuwa imeharibika. Nikapigwa picha ya 1500. Nikaambiwa nikipigwa nirudishe huko, nikapigwa na nikarudisha huko. Sasa wakasoma wakaona hii hips joint ya hii mguu ya left, hii hips joint imeisha kabisa. Ndivyo ninashindwa na kutembea. Wakaniambia niende niwekwe chuma. Sasa wakiniambia hata nikikataa kuwekwa chuma hiyo mguu haitatembea mpaka niwekwe chuma. Sasa mimi nilikuja kwa nyumba. Sasa nikashindwa nitatoa wapi pesa ya chuma. Na tena NHIF iliisha, tukapelekwa kwa SHA. Mimi sina pesa ya kuenda kuko kwa SHA. Sasa nilikaa kwa nyumba tangu 24, nimekaa kwa nyumba yote hiyo mwaka wote nimekaa kwa nyumba, kutembea ni shida. Sasa mguu ilienda ikagojeka kabisa juu sina pesa ya kuenda kuwekwa chuma. Sasa mimi nimekaa kwa nyumba, siwezi fanya kitu. Hata kwa choo kuenda ni heri nichukue hii kiti niende nayo kwa choo, siwezi enda na miguu. Kutoka hapa nje siwezi toka. Kwa nyumba siwezi jifanyia hata kitu yoyote, hata kuosha vyombo ni shida, hata kupika ni shida. Hii ploti haina maji. Ninashindwa, ninatafuta mtu wa kunichotea maji juu mimi siwezi chota maji. Sasa nimeenda hivyo, nimeenda hivyo mpaka nimefika mahali nimefika sasa. Sasa mimi sina kitu ninaweza jifanyia, niko na sukari, hata hiyo pesa ya kununua hiyo dawa ya sukari mimi sina, juu hiyo dawa iko na bei kali 600. Hiyo pesa hata inakosa. Hata chakula huku kwa nyumba ni shida, juu nilikuwa ninajitafutia chakula. Kukula ni shida, tunasaidiwa na wasamaria wema ndio wananisaidia. Sasa nimefika mahali hapa nimefika, sasa ninaomba usaidizi. Ule watu wanaweza nisaidia niweze kutembea tena, nikiwekwa hiyo chuma ninajua nitatembea. Juu hiyo chuma ndio shida, sina pesa ya kuwekwa hiyo chuma. Sasa ninaomba wale watasikia hii kilio yangu wanisaidie tu, ili nirudie maisha yangu ya kawaida, juu maisha yangu sasa imeharibika kabisa.
Juu hata nguo kufua ni shida. Yaani hakuna kitu ninajifanyia kwa nyumba. Ninaomba tu wale watasikia tu kilio yangu wanisaidie, nirudie maisha yangu ya kawaida. Hata hii nyumba kulipa ni shida. Hata kunafika wa mahali tunafukuzwa hii nyumba, tunaambiwa tutakuja kutolewa vitu nje. Sasa ninashindwa. Siwezi enda kazi ati nikuja nilipe nyumba. Hakuna mahali naenda kutoa pesa. Sasa sisi tunakaa tu hivyo. Hata kuna wakati tunafika hata hatujui tunakula nini. Lakini Mungu ni mwema, unaona analeta mtu anakuja anatuletea chakula. Juu siwezi jitafutia chakula.
Kwa hivyo kabisa mnategemea msamaria mwema.
Msamaria mahali atatoka tu. Juu hatuwezi sema ati ni huyu ama ni huyu. Ni mtu yote atatumwa na Mungu atuletee chakula. Juu hatuwezi, siwezi, hata ukiniwekea kazi pale siwezi fanya. Hakuna.
Na mnakaa na mguka peke yake.
Tunakaa na yeye peke yake.
Sasa hapa kwa nyumba ni changamoto gani mko nazo sana?
Sasa huku kwa nyumba, unaona mzee amekaa hapa, mimi ndio nilikuwa ninamsaidia. Sasa siwezi msaidia. Si unaona hata kumfulia nguo siwezi mfulia. Unabidi mtu pengine mtu awe na huruma anakuja kutufulia nguo. Siwezi kumfulia nguo. Hata kuoga, mimi nilikuwa ninamuosha, anakalia kiti ninamuosha. Lakini saa hii ndiye anajiosha juu mimi sitaweza.
Na hizo shida zake nimeona za kutembea bado ni yeye anajiosha.
Ni yeye anajiosha juu nilikuwa ninamuosha.
Kila mtu ako na shida, hakuna mtu atasaidia mwingine.
Sasa nilimwambia, si unaona mimi nimegojeka, ni mimi nilikuwa ninakusaidia. Mama, sasa hii siwezi kusaidia, wewe ndio utajisaidia. Ninakuwekea maji hapo, ninakuwekea kiti hapo, wewe unajiosha mahali utaweza. Sasa mimi sitaweza. Na nikuongea ukweli sitaweza. Hata mimi kuoga kwangu ni shida.
Pole sana mama na maisha. Unajua ugonjwa ni kitu mbaya sana na si kitu unatamani ifikie mtu, lakini inakuja na ikikuja inakuwa ngumu zaidi kwa pesa sasa. Hapo kwa pesa. Maana sasa wewe unahitaji matibabu.
Juu hii naona nimekosa pesa ya kuwekwa hii chuma.
Oh.
Nataka pesa ya kuwekwa chuma. Sina.
Hapa kwa kiuno.
Hapa hips joint, hapa kwa kiuno hapa. Hata picha nimepigwa inaonyeshana pande hii na pande hii, hapa katikati hakuna kitu. Juu kale ka mifupa kalikuwa kapo kamekuliwa na arthritis. Na tena unaona niko na sukari. Na hiyo dawa kununua tena ni shida. Nikikosa pesa, unajua sukari huwezi kaa bila dawa. Ukikosa hiyo dawa, hata unaweza gonjeka zaidi. Kuna wakati nilikuwa nimekosa hiyo dawa kabisa kabisa, niligonjeka wiki mzima. Nilikuwa karibu kukufa.
Kwa hivyo nyinyi wote kukaa na wewe mnahitaji matibabu.
Tunataka matibabu.
Na hapa penye mnaishi ni nyumba za kukodisha.
Hii ni ya kukodisha.
Nimeona kama ni choo ziko huko kwa gate.
Siko huko mbali.
Sasa na hizo changamoto zote za kutembea mnafanya aje?
Sasa mimi kuenda choo, nachukua kiti. Kiti inakuwa mbele yangu, mimi niko nyuma. Sasa ninapeleka kiti mbele, naipeleka tu mbele, kupeleka mbele mpaka ninafika kwa choo. Nikiwa nimeshika kiti.
Pole mama. Maisha huo. Saa ingine mtu hukaa anajiuliza ni nini, lakini hakuna.
Ni nini umefanya?
Mungu bado anawapenda na najua hii ni wakati tu na utapita. Mtasikia vizuri, kukaa atatibiwa, Mungu asaidie. Maana mtazamaji pia anakutazama tu na Mungu atamfungua tu roho na nini kila kitu. So wewe sasa ulishaenda hospitali ulishaenda kuangaliwa, sasa ni hiyo report tu kwamba unahitaji kuwekwa hiyo.
Mimi nimeenda hospitali na ripoti imetoka, nimepigwa picha, kukasemekana niwekwe chuma. Sasa pesa ya chuma sina. Na tena hii sasa sukari ninakosa pesa ya kununua.
Dawa ya sukari unameza kila siku.
Ya ile ya kujidunga. Mixtard. Ni ile ya kujidunga.
Unainunua kila siku.
Si kila siku, hiyo kachuma ni size hii. Sasa hiyo unanunua 600 na ni hospitali kwa chemist hata 1000 unaweza uziwa. Sasa huko ni hospitali tunanunua 600 juu NHIF ilikataa kuninunulia hiyo dawa. Sasa nilikuwa ninatoa pesa ninanunua. Nikikosa hiyo pesa ninakaa nagojea Mungu wangu mahali atatokea.
600 kwa siku na sasa like 600 sasa hiyo inaenda hadi
Sasa hiyo dawa ya 600 ukinunua unakaa wiki 2 tu inaisha. Tena unarudi unatafuta 600.
Okay.
Na ikikosa hospitali unabidi ununue kwa chemist. Na kwa chemist ni 1800, 900.
Na sasa hata hii pesa ya dawa kama chakula yenyewe ndio shida.
Inakosa, ndivyo ninakwambia kuna wakati nilikaa wiki mzima nikiwa mgonjwa, nimekosa dawa ya pesa ya dawa kabisa. Kama ya chakula inakosa, ya dawa itatoka wapi?
Pole sana. Na sasa ungetaka kumwambia mtazamaji nini?
Mimi nataka kumwambia mtazamaji aniangalie na jicho yake ya rehema. Sasa wanisaidie tu. Sina mbele wala nyuma. Sasa hata kazi nikipata nitafanya aje? Na sina uwezo wa kufanya, mguu haitembei. Hata hii mikono kuna wakati inauma kabisa kabisa kabisa.
Yeah.
Si unasikia hata kuosha vyombo ni shida. Sasa huku tunakaa tunategemea Mungu tu. Mahali atatokea tu. Mungu tu ndio tunategemea. Wanisaidie tu ili nirudie maisha yangu ya kawaida, niweze kutembea, niweze kujifanyia kazi ya nyumba. Hata mzee ninampikia, ninamfulia nguo, maisha yangu iendelee kama mbeleni.
Na mtu akitaka kuwafikia anatumia
0790 370 169.
Rudia.
07 0790 370 1.
Pole sana mama. Na mimi hata sisi, mimi nishakaa na mgonjwa na najua venye ni ngumu.
Ni gumu.
Ni ngumu sana, inamaliza mtu nguvu, inamaliza mawazo, inamaliza pesa, sio rahisi.
Mimi kama si kuamini Mungu, unasikianga watu wanajitoa uhai. Mimi najua saa hii kile mtu anajitolea uhai juu. Unaona maisha sasa umefika mwisho. Una nini? Huwezi fanya kazi, chakula kwa nyumba ni shida, kutafuta pesa ya kulipa hii nyumba ni shida, hata unashindwa sasa wewe umeelekea wapi? Ni kuamini Mungu tu, ni kuamini Mungu tu.
Itakuwa sawa, maisha huwa inapanda shuka zake, lakini ugonjwa ikikuja ndio inaharibu zaidi. Lakini Mungu bado yuko, anawapenda na atawaponya.
Amen. Amen.
Ndio atawaponya wote, ndio kila mtu aweze kujitafutia.
Amen.
Maana mama pia kutegemea msaada.
Ati kutoka nje, hata watu wenyu wanashindwa na kukusaidia.
Aki.
Watu wa nje ndio watakusaidia. Sasa ninaomba tu Mungu aguse watu wanisaidie, nijifanyie kazi na mikono hii yangu. Hiyo ninaomba tu na Mungu atawabariki.
Sawa. Sawa, asante sana.
Amen.
Tumefurahia kufika huku kwenu na mkanikaribisha.
Amen.
Mbarikiwe sana na Mungu mkono wa uponyaji wafikie.
Amen.
Ndio hiyo uchungu na machozi yaishe kabisa.
Amen. Amen.
It makes me feel bad because unajua kichwa ni kichwa, kichwa unaenda tu unanunua mara moja hapo kwa duka shilingi 10 umepona. But now these chronic patients are really suffering. Hizi mambo ya SHA sijui SHI hazifanyi. Sahii dad hapa anahitaji hiyo MRI ndio wajue what to kutibu. But when it comes to mom, hip joint iko na shida na anafaa kufanyiwa hiyo iwekwe chuma. So with the help of you and me tutaweza kuwatoa hii state, because kukaanga kwa nyumba sio rahisi. Up to nitawaonyesha tu the status even of the house, because haijakuwa rahisi, but that has been their story. I have been your host Mercy Ndaru, doing the most. Na please, please, let's do support this family. Waweze pia imagine saa hii uko hapo you are only struggling kununua chakula, but kuna mtu ana struggle kununua chakula, dawa, Kwa kukaa unasikia nyumba pia landlord na yeye anafanya kazi yake. So let's support them ndio tuwe kwa hii state. Thank you so much for watching and see you in the next.